Wastani wa asilimia 30 ya wanawake wanaofanya kazi wanakutana na ukatili wa kijinsia katika maeneo yao ya kazi. Hayo yameelezwa Machi 5 na mwenyekiti wa kamati ya wanawake ya shirikisho la vyama vya wafanyakazi nchini Tucta, Rehema Luganda. Amesema licha tatizo hilo kupungua, lakini bado linaendelea kuwakabili wanawake wengi.
Serikali inayo kauli mbiu, lakini sisi kama vyama vya wafanyakazi tumeamua kufanya kauli mbiu yetu, tunasema ni Evaluation of Gender Based Violence at Workplaces, kwa maana ya tathmini ya unyanyasaji wa kijinsia mahali pa kazi. Kwa hiyo mada zetu hazitotoka nje ya swala hili. Tutakuwa na mchokoza mada, mama yetu mwanaharakati Mama Gema Akilimali atakuwa mchokoza mada, lakini habari kamili na wasemaji wazuri watakuwa ni gender coordinators, waratibu wa jinsia kutoka kwenye vyama vyetu, ndio wanaojua uhalisia, kwa sababu ndio wanapata taarifa moja kwa moja kutoka kwa watendaji.
Kufuatia hali hiyo, kamati ya wanawake Tucta imeandaa kongamano maalum kufanya tathmini ya ukatili wa kijinsia katika maeneo ya kazi. Luganda amesema kongamano hilo linalenga kuangalia hali ilivyo kwa sasa na hatua iliyopigwa. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Tucta Dr. Yahaya Msigwa amesema shirikisho hilo linatambua kuwepo kwa changamoto hiyo na kuahidi kuendelea kushirikiana katika kuipatia ufumbuzi.
Wanafanya maadhimisho yao ya siku ya kina mama duniani. Tucta ni moja kati ya taasisi ambayo hatutaki tumwache mtu nyuma, kwa maana ya kwamba tunawajali sana wakina mama na tunazijali sana kero zao na tuko pamoja nao katika kuwasaidia kuzitatua hizo kero. Lakini sambamba na wakina mama, kama mtakavyokumbuka, yako makundi ya vijana, liko kundi la walemavu. Tucta makundi haya yote tunawajali. Kwa upande wa wakina mama kama Tucta tumeichukua kama kundi maalum kwa sababu wakina mama wana mahitaji yao muhimu maalum ambayo ni lazima yachukuliwe kwa uzito mkubwa. Wakina mama sisi wote ndio mama zetu waliotuzaa, wametuweka matumboni miezi 9. Wakina mama ndio waliotunyonyesha. Wakina mama ukienda vijijini huko, kwa sehemu kubwa uzalishaji wa kilimo ndio wanaofanya kazi zaidi hata ya wanaume.